So kama unahitaji kufuta account yako ya Facebook, fungua application yako, kisha fungua, njoo hapa chini kulia sehemu ya menu, bonyeza hapo, then njoo hii sehemu ya settings hapa juu. Kama hamna hiyo sehemu, shuka chini, utaona sehemu imeandikwa settings and privacy, bonyeza hapo, then utaona sehemu imeandikwa settings, bonyeza hapo. Ukishafika hapo, sehemu ya kwanza kabisa iliyoandikwa personal and account information, unatakiwa kubonyeza hapo, then itakuleta sehemu iliyoandikwa account ownership and control chini kabisa, bonyeza hapo, then utaona sehemu imeandikwa deactivation and selection, utabonyeza hapo. Hapa zinakupa option mbili, kuna deactivate account pamoja na delete account. Njoo bonyeza hapo kwenye delete account, then continue to account deletion. Utachagua reason ya wewe kutaka kudelete, lakini sio lazima uchague. Utaendelea kwenye continue to account deletion, then shuka chini, shuka chini kabisa, utaona sehemu imeandikwa delete account, bonyeza hapo, then utaandika password yako, utabonyeza continue. Kwa hiyo option itakayofuata itakwambia tu confirm kama unataka kweli kufuta account yako, then uta confirm account yako itafutwa. Lakini sometimes inaweza ikachukua mpaka 30 kwa kufutwa ile permanently, yani kuondoka kabisa, kwa sababu sometimes mtu anafuta then anabadilisha kwamba anaamua kurudisha account yake. Kwa hiyo follow ili uzidi kupata notification video mpya itakapotoka.